Tunasema ni good evening ama ni good evening.
Good evening.
Na tunaendelea vizuri. Leo ikiwa ni tunasema aje? Episode 8. Mazee tunakimbia.
Ikiwa ni Ijumaa.
Ijumaa. Ijumaa kuwa ni Friday. Leo ni siku ya muziki.
Yeah.
Na pia venye saa Kenya inaendelea, unajua sasa magonjwa imekuwa mingi, lazima sasa pia ndio maana tuko hapa. So tukiwa episode 8 leo, tunataka tuwaguzie ugonjwa ambaye zamani tulikuwa naambiwa ni ya watu wazee na matajiri.
Ambao wamekula mali yao.
Tumekula mali yao wakashiba. Watu ambao bado wana hela, yani mihela yao ipo.
Ipo.
So leo nataka tuwaguzie diabetes. Ni a very broad topic, tutajaribu kuisummarize for your better ama easy understanding. Kizungu chenyewe natema tu yani. Natema tu kwa kizungu chenyewe.
Siku hizi yani kuna kitu ilikuwa inapeanagwa pale badge ya nini ya most improved.
Na ingine ilikuwa inaandikwa best in physics. Best.
Sasa ni most improved mzee.
Oh, wewe ulikuwa best in?
Languages.
Na mimi siwezi danganya hiyo watu watakuja tu kusema tulisoma na huyu jamaa.
Mimi languages nilikuwa mzee.
Lakini ilikuwa mzee hata mimi. Si nilikupea reason kwa nini sipendi kizungu. So DM leo nataka tuichape kwa sababu ni one of the most misunderstood conditions in Kenya kwanza. Because unapatanga shosho amealia anakuja, sukari yangu ilikuja mzuri. Nakunywa tu kwa kitunguu saumu.
Nikiongezea dibu.
Labda mtu anikasirishe. Ndio sukari ipande.
Kama ukiona hivi. Kuna mtu aliuza kasheri.
Kasheri ni kang'ombe sasa.
Aliuza kasheri.
Na the problem is wanafanyanga hivyo mpaka wanapata complication. So leo tunataka tuanze tuwaambie diabetes ni nini. Unajua aje uko na diabetes ama diagnosis ya kupata diabetes ni gani? Treatment, kuna treatment in terms of food na pia nini nyingine? Madawa.
Madawa, so tunasemaga ni supportive. Kuna supportive management na kuna
the actual one sasa.
Medical.
Ambayo ni medical. Sa, kwa diabetes pia kuna complication. Diabetes nakwambia ni refu. Sasa hatuwezi ifanya na episode.
Na one Episode.
Tutafanya episode 1 leo, alafu kesho episode 9 itakuwa the Complication.
Itakuwa complications. So kama hukufuata hii itakuwa kidogo mushkil kufuata ile ingine.
Yani upande wa mshiki mshiki utaingia. So diabetes tunaweza waambia ni nini mzee?
Basically ni in layman's ni ugonjwa wa kisukari.
Wanasema ni ugonjwa wa kisukari sukari hivi. The reason wanasema ni ugonjwa wa kisukari ni ile wakati ukikula food mwili yako ama blood glucose yako kwa juu. So kuna kitu inaitwa insulin, kazi yake inakuwa kuregulate at least kupeleka hiyo glucose ndani ya cells itoke kwa blood stream, naweza sema hivyo ndio at least uweze kuelewa. So in case mwili yako haiwezi fanya hivyo, unapata unakuwa na sukari ya juu sana. So hiyo ndio inakuja inakuwa tunaita diabetes. So kenye inafanyikanga tuta categorize into two. Ya kwanza kuna DM type 1 na DM type 2. So DM type 2 ndio nikidhani ni mingi.
Juu majorly side za Central.
Huku kwetu. Central kwanza ndio mingi.
Ya kukula walu.
Carbohydrates sana, lakini pia diet pia. Alafu sasa pia tunaangalia type 1 inakuanga sana sana ni ya watoi na Kuzaliwa nayo, na mostly watu wanaita juvenile diabetes, yani za watu wadogo.
Kuzaliwa nayo.
Alafu type 2 unapata ndio iko na wazee, yani above 40 years ama 35 kwenda mbele unapata.
35, yeah.
But sahi man diabetes pia imeongezeka because ya hivi wase wanakunywa pombe. Juu sasa type 1 Lifestyle pia ma Pombe inaleta diabetes, sitakudanganya, but ni si ati ni sana, ni rare, lakini sitakudanganya.
Lifestyle.
Ukikunywa sana upate pancreatitis, ukipata excessive consumption of alcohol.
Ila ni excess, Especially hii pombe yenye unakunywa bila kudishi.
So wanapata diabetes. Mtu ni mdogo ako ametarajia and then unapata. So type 1, tofauti ya type 1 na type 2 ni ati diabetes type 1 pale insulin hutolewa inaitwa pancreas, na kuna cells zinaitwa beta cells ndio ziko responsible kutengeneza insulin. So kwa type 1 hizo beta cells zinakuwa zimeharibika ama zimeharibiwa, ama unapata sasa insulin hakuna kabisa. Yani your body does not produce insulin. So what happens ni ati wewe utaishi kuwa dependent wa insulin, au wakuwa wakijidunga.
Ndio inaitagwa insulin dependent.
Type 2 on the other hand inakuwaga ni ile
Yes, mwili ina produce insulin, but ziko resistant.
but sasa cells Haziko sensitive to that insulin. Unapata yes inatoa but bado haiko sensitive.
Haitumiki.
Na eventually at the long run unapatanga pia huyu jamaa wa type 2 inafikanga mahali pia anaacha kuproduce insulin. Hiyo ni pathophysiology kwa hapo, na tulisema sisi tunafanyanga mambo ikuwe rahisi, so tutashinda tukiingia ndani sana.
Juu sasa tukianza kusema mambo ya proteins, Itakuwa ngumu.
Amyloid protein tutapoteza watu. Unajua kuna wenye watu wachie hii kitu wakiwa bezi ya jaba, sasa anaweza imeza amia atuachia
Ati amyloid nini?
Amyloid nini au melia.
Na umelia.
Sasa kuna tuachie, unajua mafans ni wengi manze, kama tunawaelimisha ukiwa shughuli yako kwa jaba, kuna mengine yani, so tunafanya ikuwe rahisi ndio at least tuweze kuelewa. So unapatanga hiyo DM ikikuja inakujanga in various unapata sasa si kama malaria ati utasikia hiyo malaria ikuja utaanza kusikia joint pains, fever. Sa on the other hand diabetes kwanza sana sana ikiwa haujaienda hypo na wewe ni wa hypo ni ngumu sana ujue, unless upate kitu kama DKA ndio utakuja hospitali. But unapatanga kuna zile symptoms ambazo ni za kawaida. Ya kwanza una kiu ingine hatari sana, eh? Yaani jamaa anakunywa sasa maji sasa ndama, utosheki na maji, unakunywa unarudi.
Kuna ile maji tu unakunywaga wewe ya kawaida, lakini kuna ingine Unamaliza 20 liters ya mtungi jamani, hiyo kweli.
Unaweza kunywa shangaa. Hata kama ni kupenda maji unaweza kana kweli.
Haiwezi.
Namba 2 pia unapatanga jamaa kukojoa nesi kidogo, like frequency na amount ya mkojo unakojoa. Unajua kuna ile unaweza kojoa ushangae, ai, nasi nimekojoa tu saa hii tena hii imetoka wapi? Unaona? Na kuna tena anauma sana.
Anauma sana.
Ako njaa anakula tu. So in case usikie vitu kama hizo,
Ukaweza taka kutesta pia chief pale kwa meeting. Kukojoa sana ni polyuria. Yaani unajua hiyo mambo ya village village lazima pia wakurecognize.
Lazima pia tuwasaidie kidogo. Na unaweza ambia polydipsia sasa chief chief aachilie kiti.
Polydipsia sasa Kweli aseme huyu kijana yetu ameenda shule.
Ameenda shule.
Usiache wauze tu ng'ombe huko alafu.
Pia unawatisha hata ukiwa yeye jambo na ni vizuri ukienda hospitali unasema ambia daktari by then nasikia kama niko na polyuria. Utafanya pia daktari ashangae ni nani huyo amekuja.
Useme polyphagia. Sasa nauma sana.
Hizo ndio actually hivyo ndio zinakuaga, they are the most naitwa aje, hizo ndio the clinical features za diabetes ambayo tumesema ni polyuria, kukojoa sana, Polydipsia.
Kukojoa sana. Ku excessive
Nini polyuria ni kukojoa, polydipsia ni thirst, Kukunywa maji sana, and then polyphagia ni kuuma sana, Una sosi sana.
Dipsia ni thirst. Ni kuuma sana.
So ukiwa na hizo symptoms ni poa pia unaenda hospitali na huku unaweza fanyiwa test kadhaa ambayo zita determine kama utakuwa na diabetes ama wanapimanga damu.
Wanapima damu. Napata hii ya kuprick ndio the most common. Hiyo ni random blood sugar. Hiyo ni kama umeshauma, kama umeshakula that is, hiyo ni random. Kama tuseme ulikuwa umekula last night na hujauma kitu asubuhi, hiyo ni Fasting.
Hiyo ni fasting. Na pia ziko na Sasa ile yenye inakuwa confirm ni ile H, naweza sema inasaidianga sana the Most HbA1c inasaidianga because inaonyeshanga the venye sugar zako zimekuwa zikibehave in the last 3 months.
Test gani ingine? HbA1c. 3 months.
So ukifanyia hiyo test ionekane iko above 6.5%, hapo tunasema kwa kweli mtoto wetu unaweza kuwa na diabetes. Sasa diabetes, the only issue niko nayo sana ni ati watu wengi sana ukataa. Ah, kwetu hakunanga sukari.
Ai, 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 ai. Na nilijua ni juu venye nilikuwa naweka sukari mingi sana.
Eh?
Nitawacha.
Eh, nitawacha. Nitaacha sijui kukula nini. But once imekuja nipo ukubali. Achana maprofesa. Sijui kama unajua maprofesa.
Gani?
Kuna jamaa kwa stage ukienda pale utapata amepangisha watu line ama amewazungusha hivi anawafanyia visanga.
Kuna chupa za Coca-Cola pale.
Walanga.
Wacha muone.
Wajitanga profesa hapo juu sikia. Ako chupa ya Coca-Cola, ako na inaitwaje, aloe vera na managu pale man.
Ananyunyizia kunyunyizia.
Alafu kwanza anawatishanga kwanza na
Chemical reaction.
Kwanza kuna mwingine ameikujaga mahali kwanza akatupanga hapo, sasa unasikia amesema, "Nataka nionyeshe venye ukikunywa soda kama umekula nyama choma inafanyika." Akamwaga chumvi ndani ya soda. Nikasikia mama amesema hapo nyuma yangu, "Gai ni oguo." Juu pia kumbe akikuja hapo alikuwa ametoka kunywa Coke, alikuwa ametoka kunywa Coke na nyama choma pale.
Alikuwa ameuma.
Kumbe ni profesa, a profesa amemdanganya.
Pesa pale.
Ha, profesa ni noma. Anakuanga circus, acha tuambie tu ukweli, hao ni circus. Hakuna dawa watakuuzia, yako kazi yako mboka.
Akomboka jamani. Na wase wanakuwa nini?
Wanawasikizaga.
Hakuna kitu tamu kama stori za jaba.
Alafu sasa shida profesa, sijui kama umepata profesa, kuna profesa wengine wanakujaga na wase wa acrobatic pale. Wanashikana hivi. Eh? Unapata kuna jamaa wa kupiga masoma, alafu anakuja anasema anataka kumeza chupa. Haezi meza.
Anawazubaisha.
Haezi meza hiyo chupa. Aenda kumeza kitu kingine inatokea anasema, "Ah, before nimeze chupa, wache tuone hii ugonjwa ingine ni namna gani." Maprofesa achana. Sasa ukisema diabetes, maprofesa watakuenjoy mbaya. So ukipatikana na diabetes ni poa unasikiza daktari.
Na pia kuna test ingine nikawa wameanza kuiphase out, OGTT.
Ile ulikuwa na
Unapewa sukari 1 hour before, alafu sijui
Ama tu unapewanga unatulia tu hours hapo unapima uone iko aje.
wanapima,
But nikidhani sasa hii HbA1c
Wameiphase out juu HbA1c iko a bit na pia iko na venye wanaigrade wakimanage patients.
accurate na
So but hizo ni vitu za doki sasa hapo hapo sasa hatuwezi waambia further.
Further, tufurahie. Sasa kwa hii diabetes kuna management na hapa ndio the most important thing. Ukienda kwa daktari akwambia utakuwa unapata mixed ama utakuwa unatumia insulin ama utakuwa unatumia whatever nini dawa za kumeza, mi advice yangu naweza kuambia sikiza tu, because once you manage the sugar ama the sugar level kwa blood, complication kuwa raise inakuwa ngumu, because unaambia mtu aende akule inaitwaje, mboga mingi, starch kidogo na proteins iko tu sawa, unampata saa jimbi amejaza sahani. Ni mara ngapi unasikia mtu unapatanga kuna patient kazi, akienda nyumbani sukari ikai mzuri, akikuja hospitali inakuwa stable.
Hapo sawa.
Ukienda home sasa ukiambiwa na nutritionist wako the normal diet ya sukari, of which wanakuanga wamerestrictiwa kukula carbohydrates, because carbohydrates ndio inakuanga na iko na in turns into glucose, inakuwa na sugar, inafanya sugar sipande sana kwa blood. So that's the reason ikidhani wanaambiwanga
Unaona sasa the reason una feel thirst ni juu kuna sukari mingi sana kwa mwili such that mwili inajaribu kudilute juu insulin haitoshi ya kunini, ya kuchange ndio iconvertiwe to energy.
Sasa wewe ukisikia hivyo bado unaendelea kuongeza.
Sasa wewe unauma tu, unaendelea kuuma carbohydrates mingi, sukari bado inapanda, unaona?
Na the more unafanya hivyo, the more Complications zina arise. Diabetes, the best thing ni, but naelewa kuna watu wanaambiwanga hivi kwanza, hasa watu wenye wameendaenda kimiaka kuanzia 40, unapata ameambiwa kuna diabetes, amekataa kabisa, anasema uongo, haiwezi kuwa. Anaenda home, anaendelea normal lifestyle yake, yafika mahali sasa anarudi hosi kama sasa hajisikii juu sugars naye zilifanya ile kitu akaenda into HHS ama DKA. So
Basically tumesema tests ni
Tukaanza tukawaambia tofauti ya type 1 na type 2. Tukaambia type 1 insulin hakuna, mwili itoi. Type 2 tukasema insulin iko but the cells
haziko sensitive to.
Na tukawaambia pia within some time, because unapatanga insulin kwa type 2 insulin inatolewa, yes, cells haziko sensitive, bado glucose iko juu kwa damu. So bado hizo beta cells zinatriggeriwa tena, zinaambiwa, "Wewe mzee, ni nini? Si utoe bado insulin nyingine inatoa." So in that process kuna protein inatoka na inaenda up kumaliza Hizo
Kudestroy tena. So na ndio maana unapataga, yes, as much as type 2 si insulin dependent, to some point utaanza kutumia insulin juu mwili imeanza kutotoa insulin enough.
Inafika mahali anaanza kutumia. Na tukatoka hapo tukawaambia kuna hizo clinical Signs.
signs.
Na tukawaambia ni vizuri msitue pia chief na mama na wazee wa kijiji wa nyumba kumi. Tukawaambia ni the three P's. Tukasema polyuria ni unakojoa sana kuliko kawaida.
sana
Unajua kuna ile unajua unakojoa. Tukuje tukasema tena polyphagia, Polyphagia hiyo ni kuuma sana, alafu polydipsia ni hiyo unasikia Thirst iko mingi sana.
Polydipsia. Ni thirst.
Sasa mzee, nataka tuwaambie, though hatuta explain the next matibabu inalingananga na how your sugars are nini na how zina respond kwa the given treatment. Juu kuna mwenye anaanzishangwa na first line, unapata inakataa bado. Na pia kwa treatment of diabetes, by the way, diet ndio is the main thing.
Ndio the main
Yes, utakunywa dawa lakini pia diet uta control sugar.
Ukicontrol sugars, mi waambia patients wangu basically kama nini, sahani yenye unatumia, unajua unaweza sema maybe sahani yako ni oval na mi nakwambia sahani ya round, but nasema tu basically sahani half inafaa kuwa greens, half ni greens, alafu hii half ingine unagawanisha mara mbili, unaweka carbohydrates hii side, alafu proteins hii side. Sana sana proteins zenye unafaa kutumia, uavoid sana sana red meat, white meat ndio the best.
Ni vikuku hivi, visamaki.
Vikuku, na kama ni kuku, breast ndio wanasema ndio the best kuliko huku huku
Mathagu.
Nini hizi, especially thighs hizi, ma drumsticks, wase wanapenda, inakuwa na mafuta sana.
Na pia kama ni wa kisukari sukari pia naweza sema nini, sikuwe rafiki yako sana mvinyo.
Mvinyo kidogo.
Kama kuna Kuna
Punguza. Alafu maji ikuwe rafiki sana.
Rafiki sana. Kama nilikuwa naona clip fulani, kuna madam fulani ako pale pale kwenye mitandao, ako club na ako na lantas. Yani anapiga sherehe afu anaingia hapo na anajidunga, anasema nimesikia tu sukari iko juu. It may seem fun sahi na naona watu wanamwambia kwa comment juu nilipitia hapo, wanajaribu kumwambia, "I think haufanyi fit," anasema, "I know my body well." Okay, you know your body well, but sisi kia tunajua ni kuna siku itafika utakujua kumbe you don't know your body well.
Alafu hakuna kitu mbaya kama kiburi, alafu ikutandike baadaye. Juu sasa una imagine msee anakata hivyo mvinyo, alafu pancreas inaenda chini.
Wacha hata pancreas at least tunaweza sema hata insulin iko ataendelea nayo juu obvious kana jidunge inamaanisha atapata insulin nyingine, but sasa na figo atafanyaje?
Sasa hapo kwa figo, man.
Figo atafanyaje?
Hapo sasa ndio shida.
But anyway, she knows her body better.
Sisi ni nani?
Sisi who are we? Najua akiona hii maybe anaweza clap back, manzi atutusi, man.
Lakini at least hiyo ni pande yake, si at least umemwambia kama wewe ni mtu wa diabetes, pombe naye hapana.
But sasa hiyo ni pande yake jamani.
Usikunywe kindly.
Hiyo nayo, hiyo nayo.
The same way mnaambiwanga hizi sweeteners hizi artificial kama hizi akina energy drink, akina juice processed hizo
Soda nini.
Muavoid pia pombe avoid. Sawa. Haya, sasa tuko kwa management yake, tukasema msosi vile daktari alikuwa anaelezea, ulikuwa unaambia story ya
Ya nini ya hivyo venye unagawanisha plate, greens half, hii half ingine unagawanisha mara mbili, carbohydrates quarter, nyama ama nini proteins tu, Maragwe, dengu, hizo cereals, alafu maji 2 liters per day, alafu fruits hauko restricted juu basically fruits isipokuwa bananas ndio ziko restricted juu hizo kidogo nini, hizo kidogo, oh, inaitwaje, hizo sugars zake huwa zinapandisha, inaweza pandisha haraka, but fruits zingine wanasemaga ni complex sugars, so mwili haiendi directly as in i uptake kama venye processed sugars ziko.
Hata miharagwe, maharagwe tu hivi. Alafu pia mimi naweza ambia watu wa diabetes, unajua sasa kila mtu ambaye ako na information yake, but naweza advise juu sahii watu wako learned, ni poa pia una the only challenge tuko nayo ni ati we are lazy generation. Information iko kila mahali by the way, ni sisi tunataka kuifuata. Kama uko na DM ni poa pia unaingia pale mneti unatafuta pia diet ya mtu wa diabetes yenye itakusuit, of which itasaidia mahali. Tukimaliza sasa hiyo ni at least wameshika kuna something wameshika about the diabetes.
Na hiyo ilikuwa Supportive juu management iko mara mbili. Kuna supportive, hiyo supportive basically ni lifestyle kuchange, nutrition wise, exercises pia zinasaidia juu pia ukikuwa obese pia kidogo itakuwa tricky.
Juu kuna risk factors za diabetes. Sorry tusahau kusema ya kwanza walikuwa nasema mtu mnono ama obese, family history.
Yeah, family history.
Unapata kama nini, alafu pia alcoholism inafanya pia.
Hiyo ni risk,
So walikuwa okay, ukiangalia wanasema hujui kuna mtoto uliza mtu mnono diabetes inaingiliana aje, unapata ya kwamba kuna kitu ambaye ukiwa mnono definitely utakuwa na BP zinaweza misbehave. Ukiwa mnono pia blood glucose yako inaweza kuwa level iko always iko up, and then pia ukiwa mnono unapatanga insulin haiko sensitive kwa the hizo itwaje sensitive to the body.
Juu body Juu body, unaona mwili yako inafaa kuwa a certain size. Unaona mwili yako inafaa kuwa a certain size, so mwili yako inafaa kuproduce a certain amount of insulin. Ni kama venye kuna kwa na utaweza elezeaje venye kuna demand mingi but nini resources ni kidogo.
Bado uko na akili. Uko na akili man. Najaribu kutafuta because najaribu kutotumia kuna tunaitwa metabolic syndrome. Najaribu juu sana nikisema kitu kama metabolic syndrome, huyo jamaa wangu tena wa ajabu anaona nitamtesa.
So as in unapata mwili yako body mass index yako ni very huge for the amount yenye Insulin yenye inaproduciwa, so unapata una produce insulin less na bado uko na sugars mingi, so ndio maana inakuwa risk factor ya nini hiyo umeshika.
Of insulin. Thank you. At least hapo At least wameshika man. At least hapo si tunaambia tunafanyanga nini ikuwe rahisi. Sasa ukienda nini itasaidia mahali. Sasa tukitoka hapo nataka tuingie kuna complication ambazo ni za insulin. Hizo tutazitaja tu and then sasa next episode tutazi explain further how they come to be.
Further.
Kuna zile ambazo ni reversible na kuna yenye ikikuja imekuja.
Reversible na kuna irreversible.
Kama sasa nitakupatia example moja kama irreversible. Diabetes inaweza fanya kuwa kipofu.
Yeah, hiyo ni irreversible.
Hiyo ni irreversible mzee.
Hiyo haiwezi rudi nyuma.
Haiwezi rudi.
Ukishaanza kutoona, kishakuwa batimayo ni hivyo. Yehova hawezi kuokoa.
Diabetes itafanya kuwa batimayo any time. Yani unapata kitu inaitwa diabetes retinopathy. Hiyo Tutaeleza the next episode inafanyanga aje, lakini tumesema the DM can make you Bartimaeus.
Bartimaeus, yani.
Itakuwa Batimayo tu rahisi. Haya.
Alafu kuna pia nini, diabetic neuropathy. Hiyo ni reversible pia. Unapata unaota moto lakini hausikii joto ya so unaona hizo complications zikishaanza, wanakuambia wewe na jiko.
Nakanyaga msumari na unaendelea na mwendo. Yani
Alafu una realize afterwards, hey, mguu ilianza kuoza.
Hata si hivyo unashangaa ni nini, nasikia kachuma umevuta mbao, unashangaa ni nini, kumbe ulikanyaga na hukusikia uchungu. Alafu Nephropathy ni ile sasa
Kuna nephropathy. Ni ya kidneys.
Ukipata na hiyo sasa kidney zikifail ni dialysis. Ama pia upelekwe ile nchi wanaendanga inaitwa India.
India.
Na hizi vitu zote, imagine, zinakuja because of kuto comply tu na na Medication na hizo health education umeambiwa na practitioner wako.
Na medication.
Kuto control tu sugars unaleta hii mambo yote. Sasa alafu bado kuna hiyo ya ndio inaleta bado hiyo neuropathy ndio inakuja about the diabetic foot. Na watu wengi
Wamekatwa.
Wamekatwa miguu sana kwa sababu ya diabetes. So in the next episode tuta make sure tumeexplainia how does one get retinopathy, unakuwaje Bartimaeus, unakuwaje nini zako zina fail,
Kidneys.
Mbona ukiwa na diabetes miguu zako hauhisi ukikanyaga ama ukinini hauhisi uchungu.
Hauhisi uchungu.
We will give you a reason and hope pia utasaidia ule madhe yako home, ule shosho yako nyumbani, asaidie tuone venye iko.
Na pia kuna reversible.
Oh, nimesahau kuambia reversible. Pole man, pole.
Kuna ingine, kuna yenye inaitwa DKA.
DKA. Hiyo ni diabetes ketoacidosis na kuna HHS.
HHS.
Sasa hizo vitu zote next episode, kuja na kalamu na kitabu.
Please.
Tafadhali.
Kuwa attentive kwa class.
Kuwa attentive. Itasaidia tuone DKA ni nini, HHS ni nini. Unaweza because you can save someone's life. Unaweza sikia jamaa amekaa naye ameanza kunuka tena matunda, unashangaa ni nini? Kumbe ameanza kutoa ile, kuna harufu fulani hiyo HHS.
Ama mko tu na msee nini kejani, unajua obviously hujanunua nyama, kumeshaanza kunuka nyama, Unashangaa kwani what's wrong?
Unashangaa what's wrong. Unashangaa unajua tu mtu anakuanga na sukari, ameamka mzuri asubuhi, ananga shida, all of a sudden ako chini, ameanguka unconscious, hajagongwa, hajafanya nini. Na pia health education inaweza ambia mtu wa diabetes pia jaribu kununua mashini ya kupima sugars, at least uko unapima hata kama ni mara moja kwa siku, unaweka records, unaona venye sugar zako zina behave, mostly fasting, uone venye ina behave.
Especially for those people wenye wanatumia insulin. There is no way unajidunga na hauna nini, glucometer.
Na by the way, kuna complication ya hypoglycemia tulisahau kuambia. Sukari inaweza enda chini zaidi. Na
Hawezi tumia juu basically kwa nini, kwa hizo insulin kuna vile una titrate. Kuna vile daktari wako anakuonyesha kutitrate insulin dose yenye unajidunga. So kama hupimi, unaweza kuwa maybe jana ilikuwa 7 na wewe unajidunga 30 asubuhi, unajidungilia tu hiyo 30, sukari tena inaenda chini, umeanguka.
Na kuna symptoms zinaweza saidia pia, unaweza okoa mtu nyumbani. Kuna symptoms za inaitwa aje, za hizo hypo.
Hypo.
Ile unapata tu mtu ameanza kusweat tu. Ukiona nyumbani mtu ameanza kusweat, ako confused.
Ako confused, anasema mambo yenye
Na analia njaa. Haiko. Na pia analia njaa sana.
Na kizunguzungu, kusikia weak.
Ni poa pia. Sasa hapo ndo unaambiwa wangu at least mpatie kandizi akule ipandishe sugars mara moja, ama pia switi.
Yeah, na pia unaambiagwa kama mtu wa diabetes lazima at least ukae na glucose kwa bag, sweet, nini ingine anabeba, Ndizi eh.
Ndizi pia.
At least hizo signs zikikupata, maybe uko kwa njia, ama unapata maybe ulienda kanisa manzee, nini, pastor akaamua leo ni siku ya sermon 3 hours, na wewe umezoea kupiga mlo pale, masaa yako imeshasetiwa ya mlo.
Mapasta ni itilafu.
Mapasta wa sahii na maprofesa wana tofauti. Hao maprofesa nilikuwa nakwambia sahii wana tofauti.
Stori za jaba saizi.
So tunafika ile episode yetu ya pili ambayo inakuanga ni social issue. Unajua sasa lazima tuchangamsha darasa at least isikuwe ni kama Isikuwe hatukuwa Serious pia, lakini sasa hii ndio tunanyanga number 2.
Isikuwe serious sana. Though hata hatukuwa serious bado. Yani section.
Section yani 2 yani. Hapa ndio ambayo wanasemanga burudani kamili ipo. Burudani kamili ipo. Na leo nataka tuongelee the role of a parent yani kwa watoi. Juu saa hii man, wazazi wako na circus. Wazazi wako na circus mtoto wetu.
Najua uko na story, uko sagi story.
Story ziko sangi man. Like, story ziko sangi lakini ni kushangaa kwa sababu saa hii unapata ya kitambo penye ulikuwa unaingia kwa nyumba hivi hata wageni wajaenda amekupatia chapo lakini huwezi jaribu kukubali. Ama uko na mwenye kweli nyumbani ulikuwa ungekubali?
We. Ama maybe unachungulia chungulia pale kwa mlango alafu mgeni anakuita shika.
Unaenda.
Alafu uende ukule.
Alafu pia nakumbuka kuna kitu kingine tulikuwa naye pale primary. Sijui kama ni kitu mzuri lakini naona kama pia walimu walikuwa wanatupiga bure. Ile wamesha kuwekelea ati James and Brenda ama James and Christine are girlfriend and boyfriend.
Boyfriends.
Manze pale na kwa tulikuwa tunaogopa kaa hiyo kitu juu man kuna vitu ilikuwa inaanguka pale.
Wanakupiga bure alafu unapata majority of the people wenye unapigwa ni boy anapigwa.
Dem apigwi.
Dem apigwi.
But at this rate mimi sasa nikiambiwa kijana wangu ako na girlfriend mimi naweza furahia.
Unasema angalau, angalau si mtu wa hii kitu.
Angalau. Juu saa hii man wanapandisha bendera na ukijaribu kuwataja hapa viti inaweza tokea.
Inaweza tokea.
Sita kwani account itabanwa?
We.
Usitaji hiyo mambo.
Wacha tuendelee na topic ingine jamani. We are still young.
Naweza sema at least back then our parents were no nonsense na ilisaidia.
Ilisaidia sana.
Ilisaidia. Juu sahii man kuna siku nimeenda pale tu jamaa kutoka kwa na madhe yake kakataa kununuliwa yenye hata mtoto anajaribu, alikuwa anataka gari, ile gari aliona ile, unajua kuna ile gari inasukuma kana ndani kanasukuma, akataka kununuliwa, akaita mama yake dogi. Alafu mama yake anacheka anasema, "Nani amekufunza hiyo?" Nikasema ingekuwa ni enzi yetu kwanza pale ingekuwa vita ingine ijikae.
Hata anasahau shopping. Hata area akuje the next day kufanya shopping. Ati umeitana nini hiyo?
Utapiga ulie kama hiyo dogi.
Wanawacha hiyo trolley hapo.
Unajua issue za zamani, either ulikuwa umelelewa tao ama umelelewa shago.
Ama ocha. Kulikuwa na nini?
Discipline ilikuwa ile. Because shida zilikuwa tofauti, yes. Unaweza pata mtu wa shago anachapwa juu waliachilia ng'ombe zikaingia kwa Wakimani zikakula mahindi na ngano, lakini sasa unaona bado discipline ilikuwa of the highest order.
Discipline ilikuwaga.
Sasa mimi sijui issue ni gani saa hii. Because
I guess pia Africans tumetend kukuwa very westernized siku hizi.
Okay, oh.
Tunataka kukuwa westernized sana.
Nataka kizungu yani.
Sasa unapata unabembeleza mtoi. So ukibembeleza ndio maana unaona hizi tabia za kichaka kichaka tu.
Watoto kwa watoto tabia za kichaka man. Unapata mtoto mdogo man anakutusi tu. Na ukimpiga sahii P3 kwa sababu nilikwambia sahii P3 wanatembea sahii kwanza don't hata mtu akikuprovoke aje usipigane. Sahii watu wanatembea na P3 kama nini? Inaitwaje? PDF form.
Anatolesha kama ameenda kujaza.
Ameenda kujaza tu. Alafu anafika kwanza anaambia polisi, huyu jamaa amenipiga na akaninyang'anya 70,000.
Alafu unajua kuna kwa na ile yenye umempiga maybe ukamng'oa meno.
Ukimng'oa meno toka tu shiko, toka tu shimo.
Hiyo nasikia inakuwa na charge different.
Na sasa usipomng'oa meno sema
Nasikiaga ati inakuwa na nini? Na charge different.
Lakini hata tuseme hata using'oe tu meno, upige mtu alafu aende ambie OCS nilikuwa na 70,000. Na ulimnyang'anya. Si inakuwa robbery with violence.
Walai tena.
Kibe, unajua Kibe ule wa Jereni Shito atakutembelea kimuhurumisha style nyingine ajabu.
So in whatever you do, man, so you don't be quick to anger. Na usikubali kuprovokiwa anyhow.
Tafadhali, tafadhali. Maintain your cool. Si lazima kukasirika kila time.
Lakini ku maintain your cool pia inakuanga hitilafu saa zingine. Inakuanga hitilafu, man. Hey, inakuanga hitilafu. Juu kuna wale wanakutafutaga tu, man. Unaona tu kabisa huyu jamaa amekuja kutafuta biashara na mimi. Huyu ni P3 nataka nimjazie.
But me, I guess mi juu sikuagi fast to anger. Naweza sema kidogo hiyo inaniokoaga, mzee.
But sasa naambia wale wa jamaa, hata wale wa mtaani, ma youth man. Sasa iwe achana na vita kabisa. Mtu akikuchokoza afadhali ukae mjinga na utaishi maisha mengi huku nje.
Akikuchokoza tu manze, unasaka tu madaktari pale TikTok, Una watch na hiyo hasira
Wanakuchekesha. Unapungua tu hasira na unajua tena tunakufunza polydipsia.
Pale ya kutesa kijiji, yani vitu kidogo kidogo kama hizi utaipata hasira wapi? Na kila mtu atakuheshimu, hata mtu akukuja kukuletea vita na mtu anaongea kizungu ya polydipsia itapatikana kweli?
The reason nimeleta hii story tena ya vita, kuna siku najua mimi na stories zinanipatanga tu man, mtoto wetu. Kuna nilikuwa na jamaa mwingine tukiwa pale Nyeri. Sasa alikuwa anapiga bibi yake, man, daily daily. So siku moja tukamwamkia wote tukasema, "Hapana bwana, hutakuwa unapiga bibi hivyo." Akasema, akaomba msamaha, akasema hataipigana tena nini nini. Sasa hiyo siku jioni akaambia bibi yake kitanda yao hii mguu ya chini moja za sasa kitanda kichoko huko, zile za huko chini zilikuwa kuna vile zimelegea, ni kama mambo kitanda ilikuwa imeona mengi, kasema ah, so, si kitanda kuna venye unaunganishanga hiyo mbao hivi. Sasa kuna vile unaweza ng'oa ile ni part ya mwisho. Sasa ilikuwa wiki, akaambia ite fundi aunde. Sasa ni kama madhe alisahau akuita fundi. Sasa mzee akuja amelala, zikatokana. Sasa kitanda ikakaa iko hivi kama vertical. So akalala kama wamesimama. Si tulisikia nduru, vita. Sasa akatuambia aje, alikuwa anauliza, tuliongea juzi vizuri nikasema sitakuwa nampiga, lakini akifaa tulale kama tumesimama itakuwa aje? Eh? Itakuwa aje?
Ati kwanza wanasema no, no, no.
No. Sikatai.
Sikatai, niambie pia wewe, niambie pia wewe.
Ingekuwa ni wewe.
Hata wewe ni mwanaume kama mimi.
Hata wewe ni mwanaume kama mimi. Niambie, if it were you, what could have ungedo nini?
Ungefanya aje surely?
Eh? Manze. Alafu pia kuna kitu ingine ya mob justice sikuwa ajuaga. Niliambiwa juzi ati mtu akiweza kuibia simu ama pengine mi wewe ndio umeibiwa simu and then ukashika mimi ndio mwizi. Nitaandikwa mob justice, ati ngori inaweza kulalia.
Acha. Inakulalia aje sasa?
Sasa wewe ndio person of interest, wewe ndio ulikuwa umeibiwa simu. Sasa siko sure wenye wanajua sheria pia sinajua kwa hapa hivyo atatuambia.
Juu hiyo inaweza ni confuse juu sasa kama amekuibia hapa alafu ushout mwizi alafu wewe hukuwafuata.
Juu nakumbuka kwa siku niliibiwa wangu wa dogi. So tukapata jamaa alikuwa ameiba huyo mbwa. Sasa si jeshi kampiga juu alikuwa amezoea kuibaiba. So sasa akashuka tu akaenda karao. Kwa karao ndio huyo karao ndio akaniambia, "Do you know ukipiga mtu akipigwa, in case angepigwa dedi, kesi ingekulalia." Sasa nikashangaa inalalia aje tena jamani?
Hata mi ndio wanashangaa juu it makes sense. Mi constitution ya Kenya to some point nakuwa na loopholes more.
Siko sure sana wasiseme ati ule jamaa daktari anajifanya pia anajua sheria, lakini wako hapo kwa nini tuambie kama ati mtu kwa nini tuaje ukipigwa mob justice pia kesi inaweza kulalia.
Stick to your lane.
Sasa sisi tuna lingine la ziada, ni kwa kufungia hapo
Ni kukafungia hapo na kuambia thanks for the support.
Manze, ai tuwezi
Inatumaliza man. Yeah. At 2251.
Thank you for the Manze, tunashukuru.
TikTok 176 subscribers.
Hapa hivi.
Very nice. Road to 200. I hope hii episode it again au 24.
Au 24.
Au 24.
Tumeshukuru sana. Yani hatukutarajia ati in one Day.
month.
Hata hivyo ati one day hakuna siku tumefikiria ati in a lifetime tutafika hapa. We were just trying it out, but tunashukuru sana, mnatu appreciate pia.
Nashukuru for the support. Na muendelee kutusupport. Account ni ile ile.
Madaktali tu on TikTok, on YouTube.
Madaktali on YouTube. Alafu Facebook Jekinywa.
Baba Dijan kama kawaida. Mrasta mrasta.
Yani hasta la vista.